Huko. Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Album Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake?
Yeah. Mwambieni
Hati miliki halali.
awaoneshe hati ya nyumba. Hati ndio inakuonesha umiliki ulionao, kama hii mali ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake. Zaidi mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia hem tuchambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristotle ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huku mbele, kaacha liwazi likubwa ni kama sehemu kama nani nyumba ya sungura. So hawa wote ni nyumba za chini, tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu. Akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashushieni chini huko. Manya. Au so bana. So congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali lingine hapo.